Ahadi Mshote ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mbolea Tanzania au TFC. Kampuni hii ni kampuni ambayo inamilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 100%, na malengo madhumuni ya kuwepo kwa kampuni hii hapa nchini kwanza ni kuhakikisha kwamba kampuni hii inazalisha mbolea kwa kutumia rasilimali zetu za ndani na kuwahudumia wakulima wote wa Tanzania na nje ya nchi. Lakini pia katika kipindi hichi ambacho tunaendelea nacho, ambako bado zoezi zima la kuanza uzalishaji halijaweza kufika hatua za mwisho, tunashiriki pia kwenye kuagiza, kwa maana ya kuimport, kuagiza mbolea kutoka nje na kuziingiza hapa nchini na kuzisambaza kwa wakulima kwa mfumo huu wa ruzuku ya serikali. Lakini pia kuisaidia serikali na mamlaka zinazoshiriki kwenye kilimo kufanya tafiti mbalimbali zinazohusiana na namna ambavyo tunaweza tukahudumia wakulima wetu kwa kuwapa mbolea ambazo ni bora kwa utaratibu ambao ni mzuri na bei ambayo ni affordable au himilivu kwa wakulima wetu, lakini mbolea yenye ubora na kuwahudumia pia kwa wakati. Kwa sasa kampuni ya mbolea Tanzania ambayo inashiriki kwenye kusambaza mbolea hizi kwa wakulima, tunao mpango kwa mwaka huu wa fedha kuingiza tani 100,000, na mpaka hivi tunavyozungumza tayari tumeshatimiza lengo hilo kwa takriban 70%. Mbolea ambazo tumeziingiza ni mbolea ambazo zinatumika kwa ajili ya kupandia mazao au kwa lugha ya kigeni zinaitwa mbolea za phosphate, diamonia phosphate, ambayo kazi yake kubwa ni kuhakikisha inaimarisha mizizi pamoja na kusaidia mazao kuweza kuota na kukua. Lakini pia tuna mbolea ambazo zinasaidia kuweza kusababisha mazao yetu yaweze kukua katika hali ambayo ina rutuba, kwa maana ya mbolea zenye virutubisho vya kusaidia mazao kukua zaidi, ambazo ni mbolea za nitrogen au urea N46 pamoja na calcium nitrate 27. Hizi zinasaidia kuwezesha mazao kuweza kukua zaidi. Kwa hiyo tumefanya hiyo kazi, tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuiwezesha kampuni hii ambayo ni ya zamani, ni kampuni kongwe tangu mwaka 1968. Hii kampuni ilianza shughuli zake pale Tanga, ilikuwa na kiwanda cha kuzalisha mbolea, lakini kwa sera ambazo sisi wenyewe tulizikubali kama nchi, kampuni hii kwa muda mrefu kidogo haikuweza kufanya kazi tangu miaka ya 90, haikuweza kufanya kazi yake vizuri kutokana na sababu mbalimbali, lakini kuanzia mwaka 2022 serikali ya awamu ya sita iliweza kuifufua kampuni hii, kwanza kwa kuimarisha uongozi, kwa kuwezesha bodi ya wakurugenzi, bodi ya ushauri kuteuliwa, lakini pia iliimarisha management na kuweza kuipa mtaji kampuni hii. Hivi tunavyozungumza, serikali imeshatoa takriban bilioni 116 kuiwezesha kampuni hii kuweza kufanya shughuli zake kwa ufanisi za kuhakikisha inaagiza mbolea na viuatilifu na kuwasambazia wakulima kwa utaratibu wa ruzuku hii ya serikali. Kwa mwaka huu, ndugu mtangazaji na wakulima wote, kwa mwaka huu tunaoanza leo, tuliouanza tarehe mwezi wa Julai, kampuni ina malengo ya kuagiza tani 200,000 za mbolea, na tayari shughuli hiyo imeanza na baadhi ya mbolea zimeshafika na kwenda kusambazwa kwa wakulima. Mbolea za kupandia DAP, mbolea za kukuzia aina ya urea N46% pamoja na CAN 27% ambazo ziko katika hatua mbalimbali za kutufikia. Tutahakikisha tumezisambaza nchi nzima kwa wakulima ambao wako katika maeneo mbalimbali. Taratibu wetu wa kuwafikia wakulima au business model ni kwamba kampuni ya mbolea ina maghala ambayo yametapakaa katika kanda saba, ikiwemo tazitaja, ikiwemo kanda ya Tabora ambayo inahudumia mikoa ya jirani pale Singida, Dodoma, Kigoma na maeneo ya Kahama au Shinyanga. Lakini pia tuna ghala letu lingine liko pale Mwanza ambalo linahudumia mikoa ya kanda ya Ziwa. Tuna ghala lipo Sumbawanga, tuna ghala lipo Songea, Makambako mkoa wa Njombe, Tunduru pamoja na Mbeya. Maeneo hayo, ndugu mtangazaji, kama utaona ni maeneo ambayo yanashiriki sana kwenye kilimo kikubwa cha nchi yetu na ndio yanayochangia food basket Ya nchi yetu. Kwa hiyo tumewekeza huko maghala yetu yenye uwezo wa kuhifadhi tani si chini ya 100,000. Hata ukienda leo utakuta kuna mbolea kule tayari tumeshaiweka huku tukijiandaa kwa msimu huu unaokuja. Lakini kama vile haitoshi, maeneo hayo niliyoyataja yanatumika pia kama sales center zetu, kwa maana ya kuwauzia wakulima, na pia tumeweka na magari ambayo yana uwezo wa kubeba tani 10 ambayo atakuwa anachukua mbolea kutoka kwenye maghala yale ambayo yako kwenye senta za mjini na kwenda vijijini kuwafikia wakulima wetu ambao watakuwa mbali na maeneo ya mjini ili kuweza kuwauzia mbolea huko waliko. Kama vile haitoshi, kampuni ya mbolea business model yake pia ni kuwashirikisha mawakala. Hawa wanaitwa maagro dealers, mawakala wa pembejeo. Tayari tumeshasajili mawakala si chini ya 600 kwenda 700 nchi nzima ambao ni wateja wetu sisi. Wao wanakuja kununua mbolea, lakini pia tumewaandalia utaratibu wa kupata mbolea hizi kwa mkopo, na wanachukua mbolea hizi kwenye vituo vyetu au kwenye kituo kikuu cha Dar es Salaam. Mara mbolea inapokuwa imekuja kutoka nje, wananunua, wanaingiza kwenye magari yao, au wanasubiri kupata mabehewa ya shirika la reli na shirika la TAZARA kuyasafirisha mpaka kwenye maeneo yao. Mawakala wetu ni watu muhimu sana na tunawahitaji kuhakikisha kwamba mbolea hizi zinawafikia wakulima kule ambako wapo. Wanaita last mile farmers, tunawafikia kule. Lakini tunafanya kazi pia na vyama vya ushirika. Tumeshasajili vyama vya ushirika si chini ya 40 hapa nchini ambao pia ni mawakala wetu. Chama kimojawapo ni Egembe Nsabo, kipo hapo, nimetoka kukitembelea. Hichi kipo eneo la Bukene kule Tabora Nzega. Ni wanachama, ni mawakala wetu, wanachukua mbolea pia na kuwasambazia wakulima. Vyama vingine vipo maeneo tofauti tofauti kule Nkasi, Kalambo na maeneo mengine. Lakini pia tunafanya kazi na halmashauri. Utaniuliza labda halmashauri tunafanya nazo vipi kazi? Kuna baadhi ya halmashauri zimeshawatambua wakulima wao. Kumbukeni kwamba sifa ya kupata mbolea hizi za ruzuku ni mkulima wao amejisajili. Kwa hiyo kuna halmashauri ambazo zimeshawatambua wakulima wao, wanachokifanya ni kutafuta ghala, sehemu ya kuhifadhi mbolea, na sisi wanatupa taarifa, tunapeleka mbolea zetu pale, tunapeleka na mtumishi wa kampuni ya mbolea Tanzania ambaye atasimamia mauzo ya mbolea hizo ili wale wakulima waweze kupata mbolea. Kwa hiyo halmashauri hapa nchini, natoa wito tuweze kama wana mahitaji ya namna hiyo na sisi tuko tayari kuwahudumia, basi tuwasiliane, watufikishie taarifa hizo. Halmashauri kwa mfano ya Kondoa, halmashauri ya Babati, Mafia na halmashauri kadhaa za mikoa ya kusini tunafanya nazo kazi. Tunakaa nao chini, tunatengeneza utaratibu, tunapata maghala, wanatuambia wakulima wao wako wangapi, mbolea kiasi gani zinazohitajika na ni aina gani. Sisi tunakuwa pale smart, mara moja tunakwenda tunapeleka mbolea, wale wakulima wanapata hizo mbolea. Nimezungumzia zaidi kuagiza mbolea, lakini kampuni hii ya mbolea ina mkakati wa kuanzisha kiwanda cha kuchanganya mbolea. Kiwanda hichi cha kuchanganya mbolea tutakifunga hapa hapa Dar es Salaam. Kwa lugha ya kigeni kinaitwa Fertilizer Blending Facility. Tuko katika hatua za mwisho za mtambo huu wa Fertilizer Blending Facility uweze kufika Tanzania ili uweze kufungwa pale Kurasini kwenye maghala ya bodi ya pamba. Na mtambo huu utakuwa unafanya kazi gani? Sasa hivi nchi yetu yote hii imepimwa afya ya udongo. Kwa hiyo mbolea tutakazoenda kuzitengeneza, kuzichanganya kupitia kiwanda hichi zitaenda kutibu mahitaji ya mbolea kwenye maeneo ambayo tayari yamepimwa na yana mahitaji maalum au soil specific. Kwa hiyo utachanganywa mbolea pale, zitaenda kuhudumia Geita, zitaenda kuhudumia kule maeneo ya Mbarali, zitaenda kuhudumia Ukerewe na maeneo mengine ambapo tunaamini kabisa kisayansi maeneo hayo hayawezi kulingana afya ya udongo eneo moja hadi lingine. Kwa hiyo tutakuwa tukifanya hivyo kupitia hichi kiwanda kinachoitwa kwa lugha ya Kiingereza Fertilizer Blending Facility. Kitakuwa na uwezo wa kuchanganya tani 120 kwa saa, au kwa mwaka tunatarajia kiwanda hichi kiweze kutengeneza kuchanganya tani 300 mpaka 350. Kwa hiyo hii ni moja kati ya mikakati ambayo tunayo kama kampuni ya mbolea kuhakikisha kwamba mbolea zinazotumika ni zile ambazo zinakwenda kusaidia kuimarisha afya ya udongo.
Na zinakwenda mbolea ambazo tayari tunaamini maeneo yale ambayo yamepimwa afya ya udongo na tunakwenda kuyahudumia. Lakini tunajihusisha, tutakwenda pia kuhakikisha kwamba kampuni hii ya mbolea inaanza uzalishaji wa mbolea. Tayari tumeshaanza kupata mbia ambaye tunakwenda kujenga kiwanda kikubwa cha mbolea pale Tabora. Tumesha identify eneo la kujenga kiwanda hicho na sasa tuko kwenye hatua za awali za uthamini na kulipa fidia ili mradi huu mkubwa ambao utagharimu si chini ya bilioni 2 dola za Kimarekani uweze kuanza pale mkoani Tabora, na utasaidia kwa sababu mbolea hizi ambazo sehemu kubwa tunaziagiza zitazalishwa ndani ya nchi kwa kutumia rasilimali au resources zile ambazo tunazo. Material gani ambayo tunatarajia kuyatumia zaidi ni makaa ya mawe. Na makaa ya mawe, ndugu mtangazaji na wakulima kwa ujumla, ni moja kati ya mahitaji ambayo yanaweza kusaidia kutengeneza hizi mbolea za nitrogen. Wanaita coal, makaa ya mawe. Kwa hiyo yatatumika makaa ya mawe kwa ajili ya kutengeneza mbolea za nitrogen ambazo ni calcium nitrate pamoja na urea 46%. Lakini mfahamu kwamba nchi yetu ina rasilimali nyingi ikiwemo pamoja na madini haya ya phosphate kule Songwe na Minjingu. Tayari taratibu zimeanza kuweza kuomba vibali ili kampuni ya mbolea iweze kupata sehemu ya kuweza kuchimba rasilimali hii na kuweza kuitumia kwa ajili ya kutengeneza hizi mbolea. Kwa hiyo ni mikakati ambayo tunayo na nia kubwa sana ni kuhakikisha nchi inaondokana na uagizaji wa mbolea kutoka nje ambapo tunatumia fedha nyingi za kigeni, lakini pia ni usalama pia kwa nchi, kwa sababu wote tunashuhudia sasa hivi bei za bidhaa hii adimu inapanda mara kwa mara na kusababishia gharama kubwa za uzalishaji wa mazao yetu na bei. Lakini pia mara nyingi hatuzipati kwa wakati mbolea hizi, zinakuja wakati mwingine msimu wa kilimo umeshapita. Kuwepo kwa viwanda hapa nchini kutasaidia kuimarisha upatikanaji wa mbolea kwa haraka, lakini utachochea pia uchumi wetu kuweza kukua kwa sababu ajira zitapatikana na rasilimali zetu zitatumika, lakini pia mkulima atapata mbolea hizi kwa wakati na kumsaidia kuongeza tija kwenye kilimo chake. Kwa hiyo kampuni imejipanga kuweza kuhakikisha kwamba ajenda ya 1030 tunaweza kuifikia kwa kufanya haya yote ambayo nimeyazungumza kwa kifupi, na kuhakikisha eneo hili la ambalo ni lengo la wizara yetu ya kilimo kwamba tuchochee tija na upatikanaji wa mbolea na viuatilifu katika nchi yetu, tunakwenda kulitekeleza ndani ya miaka mitatu minne ijayo, basi nchi itakuwa katika hali nzuri ya kuweza kujitosheleza kwenye eneo hili la upatikanaji wa mbolea. Matumizi ya mbolea sahihi kwa wakulima wetu tunakwenda kulitibu pia na kuongeza kiwango cha matumizi ya mbolea kwa mkulima. Hivi sasa mkulima wa nchi yetu anatumia kilo 22 kwa hekta, kiasi ambacho bado ni kidogo. Tunaendelea na utoaji wa elimu, lakini na haya mageuzi tunayoyafanya ya kuhakikisha tunachochea upatikanaji wa mbolea yatasaidia kututoa hapa tulipo kwa matumizi ya tani, kwa matumizi ya kilo 22 mpaka matumizi ya kilo 30 kwa hekta na mpaka ifike kilo 50 kama ambavyo maazimio ya African Union au AU yanazitaka nchi za Afrika kuweza kuongeza matumizi ya mbolea sahihi kwa wakulima wake kule Abuja mwaka 2006 na azimio la Nairobi la mwaka 2024, yote yanazitaka nchi za Afrika kuchochea uwekezaji, kuchochea pia upatikanaji wa mbolea, kuwaelimisha wakulima wake waweze kutumia mbolea zaidi kuweza kufikia malengo hayo.
KM Online TV.